Utabiri wa hali ya anga hapo jana alitoa taarifa kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yatakumbwa na mafuriko kuanzia mwezi Oktoba katika mvua fupi hii ya vuli, na labda nikupeleke tu katika kiwambo chako pale uweze kuangalia. Tumekuorodheshea tu pale baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa na mvua kiasi gani kiasi gani, kabla kuzama na mgeni wangu hapa Daktari Richard Muita kunradhi, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya hali ya anga. Kulingana na mtabiri wa hali ya anga, kutoka Oktoba hadi Disemba mwaka huu kutakuwa na mvua ile fupi ambayo itapatikana kwa kiwango cha juu. Mgao wa sawa kwa kiwango cha majira na wingi kitapatikana katika maeneo ya kaskazini mashariki, kaskazini magharibi, magharibi mwa Kenya pamoja na pwani ya Kenya. Alafu maeneo ambayo itapata mvua kupita kiasi ni eneo la magharibi mwa Kenya, mashariki mwa Kenya, eneo la kati mwa Kenya, zungumzia Mlima Kenya na kaunti zinazozunguka Mlima Kenya pamoja na bonde la Ufa. Alafu pwani ya Kenya vile vile itakuwa inapata mvua kupita kiasi. Kaunti ambazo zitapata mvua kiwango cha kawaida ni kaunti ambazo zinapatikana katika maeneo ya Narok kama kaunti ya Narok, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Taita Taveta, Makueni, Kitui pamoja na Tana River. Mvua huku itakuwa ya kiwango cha kadri. Na vile vile tunatarajia kwa mujibu wa mvua hii kupita kiasi kutakuwa na mafuriko kama athari, kutakuwa na mmomonyoko wa udongo, kutakuwa na maporomoko na kutakuwa na mikurupuko ya magonjwa hapa na pale. Hii ni kwa mujibu wa Stella Aura ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga nchini Kenya. Na ili kuweza kuangalia madhara haya yako namna gani, yuko nasi Daktari Richard Muita ambaye ni mtaalam wa utabiri wa hali ya anga kutoka taasisi ya utabiri wa hali ya anga. Karibu sana daktari, na shukrani za dhati kwa kutafuta muda wako.
Naam, asante. Hamna tatizo.
Na si mara ya kwanza kuweza kupata utabiri wa aina hii, na mara nyingi sana Wakenya huwa wanasubiri mpaka siku imefika ndo hii mambo yamekuwa namna hii. Hebu tueleze tuchukue hatua gani kama Wakenya tunapopokea taarifa kama hizi?
Asante sana Bwana Lofty kwa nafasi hii. Tulitoa mwelekeo wa mvua katika msimu huu wa vuli ambao tunaotarajia kuanzia mwezi wa 10 kuelekea hadi mwezi wa Disemba. Na kama ulivyoelezea hapo awali ni kwamba tuna mgao tofauti katika sehemu mbalimbali. Ila kwa ujumla tunatarajia kwamba katika sehemu nyingi za nchi tukapata mvua zaidi ya kile kiwango cha kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla wananchi na sekta mbalimbali ambazo wanatumia huduma hizi zetu za utabiri wa hali ya hewa, itabidi wapangilie mambo yao kwa uangalifu zaidi. Kwa mfano wale walio katika sehemu za ukulima labda waangalie sana masuala ya ni mbegu zipi ambazo wanazopanda, na pia wale ambao wako katika sekta mbalimbali kama vile ya afya na mambo kama yale, waangalie hivi ni mikurupuko ipi ya magonjwa ambayo huenda ikaibuka, ili wawe wamejiandaa kikamilifu. Na kwa mwananchi wa kawaida pia katika sekta za usafiri labda wawe waangalifu, hasa madereva, pia hata magari ya kibinafsi wanapoendesha, huenda labda kukawa na mafuriko katika sehemu fulani za barabara zetu hapa nchini. Na kwa hivyo ule uangalifu na umakini katika uendeshaji wao huenda ukasaidia katika kuokoa labda maisha.
Naam, tunafahamu kwamba mvua ya vuli huwa chache kwa miaka yote ile. Je, itakuwa kinyume na miaka mingine, itakuwa nyingi kiasi gani?
Kwa kweli si kinyume sana na miaka mingine, ila tunajua kwamba kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika miaka ya hivi karibuni. Kwa mfano mwaka wa 2015 na pia 2016 mvua ilikuwa kidogo kwa kiwango cha chini, chini ya kile kiwango cha kawaida. Ila katika miaka mingine pia tumeshuhudia, kwa mfano mwaka wa 2006 pia mwaka wa 2010 tulikuwa na kiwango cha juu katika msimu huu wa vuli ambao ni mfupi. Kwa hiyo si jambo ambalo si la kawaida, ila tunatarajia kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunachokielekea sasa tutaona kiwango ambacho ni cha juu kupita kile cha kawaida.
Cha juu cha kawaida.
Naam.
Tumeona katika kaunti ya Nairobi ikibomoa majengo ambayo yamejengwa katika maeneo ya chemichemi za maji, maeneo ya unyevunyevu. Je, tumejiandaa kama taifa? Maanake tumekuwa tukishuhudia mafuriko ambayo labda hayangepaswa kuwa, maji mengi yanapotea, hayakusanywi na kuhifadhiwa. Unaona tukoje kama taifa, mbali na kaunti ya Nairobi iliyojaribu hapa na pale?
Maoni yangu ni kwamba serikali ya kaunti hususan ya kaunti ya Nairobi kwa kiwango fulani wamejaribu labda kushughulika na mambo ya kujaribu kurekebisha yale mabomba labda kidogo na ile mifereji ya kufuja maji ya uchafu na mengineo. Na pia tuliona sheria iliyopitishwa mwaka jana inayohusiana na masuala ya hivi vijikaratasi vya plastiki ambavyo kwa njia moja ama nyingine vilikuwa vinasababisha ule usombaji wa maji na taka katika sehemu mbalimbali.
Naam.
Naweza nikasema kwamba wametia jitihada, ila labda hazitoshi kwa sababu mvua ikiwa imezidi zaidi na labda ile mifereji ama labda yale mabomba ya maji na mengine hayako katika hali salama, huenda bado tukajipata katika hali ile ile ambayo tulikuwepo pale mwanzoni. Naam.
Naam, kwa hivyo katika hiyo hali pengine utujuze tu mbali na yale ambayo nimewaonyesha watazamaji katika kiwambo chao, ni yapi mengine ambayo yalitabiriwa pengine ungependa mtazamaji ayafahamu popote alipo nchini?
Yeah, kwa kweli tuna mambo mengi ambayo tunawajuza wananchi na hususan watumiaji wa huduma zetu za utabiri wa hali ya hewa.
Naam.
Na sana sana wananchi hupenda kujua ni wakati gani ambao tuseme mvua za vuli ama za kipindi kingine chochote kile inaanza. Kwa hiyo tuna mianzio ya mvua na tunaona kwamba kulingana na bashiri zetu mvua itaanza katika magharibi mwa nchi, sehemu zilizo magharibi mwa nchi kama vile Ziwa Victoria, sehemu za Nyanza, Busia, Migori, Bungoma, sehemu kama zile katika tuseme wiki ya kwanza mwezi wa 10.
Naam.
Ila tutasema kwamba katika sehemu hizo za magharibi mwa nchi mara kwa mara mvua huwa